Bwana asifiwe. Na sasa mtu akitembelewa si anafurahi? And especially ukitembelewa na baba wa taifa, na ujue hakuna mwingine ako hapa. Yeah.
Uhusiano uliokuwepo baina ya viongozi wa kidini nchini na vigogo wakuu wa muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Rais William Ruto kabla ya uchaguzi mkuu uliopita na punde baada ya kuingia mamlakani mwaka jana unaonekana kuyumba, baadhi yao sasa wakikosoa serikali vikali.
I've also been calling our leaders. I know you make heavy promises during campaign. And we knew most of them were unrealistic, for sure. I used to remind, don't think that because if you follow the promises of both Azimio and Kenya Kwanza that time, it was like whichever wins, by October, Kenya looked like a little heaven. Because the promises were so heavy that everything is sorted out. So it is now a moment to face the truth. Just come out and tell Kenyans, the promises we made are unrealistic. Now let's go to prioritization. This is our priority number one. Priority number two, put aside until we get enough, then we can now go to priority number two. But if we try to push, to achieve what we promised, and we all know that we have nothing to deliver the promises, then we are going to break everybody's back. You will even break your back, struggling to make happen what you know it can't happen.
Viongozi wa kanisa wakitukosoa ni sawa, lakini iko viongozi wengine wa kanisa imekuwa sio kukosoa, ni matusi. Na nimemsikiza kwa heshima Ole Sapit, yule kiongozi wetu wa Kianglikana, akituambia ati sisi kazi yetu ni rhetoric. Na nataka leo tukiwa hapa Kericho kwa kanisa tuambie Ole Sapit, wewe tukikusikiza sio wewe tunaona, tunaona yule mtu wa kitendawili mwenye ulikuwa anafanyia kampeni.
Kauli za viongozi hao wakiwemo maaskofu wa hadhi zinaonyesha kutoridhishwa kwao na utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto.
Sababu tunawaheshimu viongozi wetu wa kanisa. Ole Sapit, usiwe na matusi, sababu kusema serikali ni rhetoric na huhesabu ile kazi inafanyika, na tunajua wewe hauwezi kuona sababu una kiongozi wako unayemuona. Ni kama yule mwingine wa Catholic anaitwa Muheria. Muheria aseme asiseme, tunajua anasema kwa niaba ya nani. Ole Sapit aseme asiseme, tunajua msimamo wake uko wapi. Kwa hivyo tunataka tuambie Ole Sapit, tunakuheshimu, but please don't be blind to the reality of our country today.
Wa hivi punde kuonekana kuilaumu serikali pakubwa kwa kushindwa kutekelezea Wakenya ahadi zake ni kasisi wa kanisa la Anglikana Jackson Ole Sapit.
So let us just humble ourselves, face the moment of truth and say, ndugu wenzangu, hii ndio ukweli. This is how we look like. We have to live within our means. Now we are going to reschedule our promises. Some are going to the next term or the other term because we can't deliver now. The priorities for this term are this and this and that, and we can be able to manage our country's affairs in a better way.
Bwana Ole Sapit amemtaka Rais William Ruto kupunguza ahadi za kila mara. Kauli ya Ole Sapit iliungwa mkono na askofu mkuu wa jimbo la Nyeri, Anton Muheria.
We ask President and the entire government to listen to the pleas of those Kenyans, Kenyan citizens in distress. We are in a problem of famine still, and we have not fully addressed the question of famine. We are speaking about the cost of living. We understand the economic situation, but we need to address it, and especially in very definitive public decisions. And that's why we feel sad.
Vilevile, mhubiri James Ng'ang'a wa kanisa la Neno Evangelism amekasirishwa mno na mpango wa serikali ya kuongeza ushuru kwa makanisa mara kwa mara.
Uchumi ni mbaya na mnatumia hizo pesa vile mnataka. Mnaongezea uchumi huko, Mnaongezea pesa huko, mnaongezea vitu huko. Na mtu akiwaambia mnafunga kanisa, si muje mfunge. Si mfunge. Mfunge. Nitaongea na nitasema what is right, I will speak that. I swear before God. Some of you guys, you are misleading this nation. Na chuma kiko jikoni. Chuma kiko jikoni. Naongea kama mtume.
Serikali ya Kenya hivi majuzi iliweka sheria kali ya usajili na udhibiti wa makanisa nchini kama njia mojawapo ya kuwaondoa na kuwazuia walaghai ndani ya dini.